Lakini tusiridhike na kile kiasi. Yani it's very growing. Yani hii tatizo linalokuwa na linakuwa kwa sababu ya hiyo cheap alcohol. Kwamba yani pombe inapatikana kwa urahisi. Na ndio hicho nakuta hata wakati mwingine watu walikuwa wanaulizana kwa nini mtu akienda kusoma Urusi akirudi, wengi waliosoma Urusi unakuta wanakuwa ni watumiaji wabovu wa pombe, wengine unakuta mpaka yameua destiny zake. Nimesema wengi, sio wote. Naomba nieleweke, nimesema wengi sio wote. Na hii inaweza ikawa ni mtazamo wangu. Kwa sababu gani? Ni hiyo hiyo, kwa sababu watu walikuwa wanaenda Urusi, wanaenda kukutana na pombe za bei nafuu. Zile pombe ambazo huku unakuta ni gharama ni kubwa, si yale mapombe makali makali, lakini kule unakuta ni kitu cha kawaida, very cheap. Kwa hiyo na sisi tumeshaingiza hiyo dhana ya cheap alcohol. Maanake miaka inayokuja inaweza tukawa na kizazi ambacho ni alcoholism.
Vyombo vya habari nchini vimetakiwa kuwa na uwezo wa kueleza masuala yanayohusiana na wazee, maradhi yasiyoambukiza, COVID-19, makundi rika na jinsia. Hayo ameyasema mkurugenzi wa maendeleo, ustawi wa jamii, jinsia, wazee na watoto, Maalim Hassan Ibrahim, wakati akifungua mafunzo ya siku 3 kwa waandishi habari yanayohusiana na afya na huduma kwa wazee yanayofanyika Kidongo Chekundu kisiwani Unguja. Amesema waandishi habari wawe wenye kutoa habari ambazo hazitoathiri watu katika suala zima la afya ya wazee na kuepukana na kuandika habari za upotoshaji ambazo zinaleta taharuki kwa jamii.
Ndugu waandishi wa habari, nyinyi mmeitwa leo hapa kwa lengo moja tu, kwa sababu nguvu zenu, sauti zenu ni kubwa sana, iwe kupitia kalamu zenu au midomo yenu au kamera zenu. Tutegemee kinachotoka hapa kinafika kwa walengwa. Isitoshe, mmekuja, mmehudhuria, mkatoa kwenye gazeti leo, kesho, na pengine ikatoka kwenye taarifa ya habari, halafu ikawa ndo mchezo umekwisha. Hapana, tengenezeni makala mbalimbali kuwaelimisha umma. Na ninavyojua waandishi wa habari kwa kujiongeza, nyinyi mtapewa robo tu pengine hapa, nyinyi mtatafuta nusu na robo, mnapata kitu perfect. Kwa maana hiyo asilimia 25 mtakayoipata hapa au 50, manake nyinyi wenyewe mjiongeze zaidi kuhakikisha umma unaweza kufaidika na kikao hichi au elimu hizi mnazopatiwa. Tumekuwa tuna desturi sasa, waandishi wa habari, nimesema tumekuwa, si kwa nini hiyo lugha ya kuondosha ubinafsi tu, lakini nakusudia ni nyinyi. Mmekuwa waandishi wa habari ni watu wa kuripoti shida tu. Yaani wakati mwingine ukisikiliza yale mawio unaweza ukajiuliza kwa lengo gani, iweje, na tumepata faida gani? Na mtu akiwa hajapata taarifa ya ubakaji, ya mtu kuchinjwa kisu, wallahi hajisikii, anaona hajarusha burning issue. Wallahi kisaikolojia tunakosea waandishi wa habari. Binadamu unapoamka asubuhi hutakiwi unasikia habari mbaya tu. Binadamu ikiwa unaamka asubuhi kamchinja, kampiga kisu, tena katika daladala mtu anakuambia leo kipindi cha mawio habari mbaya kaa nini? Kwani hakuna hata ubakaji, hakuna mtu aliyopigwa kisu. Ndivyo mlivyotujenga. Si kweli katika jamii hii kwamba kuna mambo mabaya tu, yako mazuri, yasemeni. Mtoto kaokotwa vipi? Mzima? Mzima. Vipi? Kaumia? Kaumia, basi nitakuja. Yaani apate zile habari mbaya mbaya tu. Tusifanye hivyo, tutaiathiri jamii. Jamii itafika wakati itakuwa na emotional pain, maumivu ya ndani, visasi, na jamii hii itapata msongo mkubwa wa mawazo, na hiyo non communicable diseases ambayo mlioijia hapa ndio itaflourish, itaongezeka zaidi.
Akizungumzia kuhusiana na ulaji mbaya wa vyakula kwa wazee pamoja na msongo wa mawazo, mkurugenzi Hassan anasema
Pamoja na ulaji mbaya tulio nao, lakini na msongo mkubwa wa mawazo unachangia to the maximum, kwa sababu utakapokuwa na msongo mkubwa wa mawazo, kinachofuatia ni kinga ya mwili kushuka. Itakaposhuka kinga ya mwili, kinachofuatia hapo ni nini? Kongosho halifanyi kazi, diabetes huyo, moyo tatizo, hyper na hypertension huyo, sijui ni figo hilo. Kwa hiyo tujitahidi kwanza tutoe taarifa Ambazo zitaelimisha watu, zitawafariji watu, zisikate tamaa watu. Lakini hata katika hilo swala la non-communicable diseases mtapata mafunzo mingi, lakini pia mwahimize watu umuhimu wa kufanya mazoezi. Pia sikuwahimiza watu kufanya mazoezi, ulaji mzuri. Watu wengi huko nje wakiambiwa chakula bora wanafikiria chakula cha gharama tu ndio chakula bora. Tusikilize maelezo ya wawasilishaji wa mada, tuhakikishe tuna concentrate katika maeneo hayo. Moja, psychosocial support. Tafuteni wataalamu kupitia vyombo vya habari mbalimbali.
Wakiwasilisha mada kuhusiana na suala la afya kwa jamii pamoja na kanuni na misingi bora ya uandishi kwa waandishi wa habari, Mwalimu Dr. Suleiman Sefu pamoja na Dr. Omar Abdallah kutoka Jumuiya ya Maradhi Yasiyoambukiza wanasema.
Point to them as you are discussing them. Make them large and easy to see. Sasa hapo nimejaribu kuzungumza vile vile au kuangalia goals for advocacy sisi kama waandishi wa habari. Raise the priority of aging issues for government, NGOs and international bodies and involving them in discussion. Kwamba tujaribu ku raise the priority of aging issues. Wazee wana issues zao ambazo ni priority. Kuna mambo mengine ambayo yani kipaumbele, Kuna mambo mengine wazee wanayo, lakini kwetu sisi sio issue kubwa, sio news. Kwa sababu news ina tafsiri yake. Lakini hiyo news tafsiri yake isije ikatupelekea kule ikatupa ile psychological disorder kama alivyotuambia mkurugenzi hapa. Sasa hivi kwenye mawio haya, kwenye program za mawio, kila siku ubakaji. Kila siku ubakaji, ubakaji mpaka tutakuja kuonekana kwamba Zanzibar kumbe ni kisiwa cha ubakaji.
Ni njia moja ya predisposing factor ya maradhi haya ya NCD. Physical inactivity, ingawa sasa hivi alhamdulillah kwa Zanzibar hasa urban area na mwitikio wa serikali kuhamasisha mazoezi tunaonekana angalau kuna improvement. Labda survey ya mara hii itaonekana angalau tumeimprove. Lakini waliokuwa wengi ni watu ambao hawaushughulishi mwili, si ndio? Si lazima ukimbie, lakini hata kutembea, kuhakikisha mwili wako una burn mafuta, unaunguza mafuta. Njia za kuunguza mafuta ni kufanya mazoezi, si ndio? Umeshindwa kufanya mazoezi, fast. Fast ina destroy vile vile fats. Lakini angalau 30 minutes per day ufanye mazoezi. Harmful use of alcohol, ndio tunatengeneza vijana sasa hivi. Ukienda beach huko, ukienda beach jamani, jamaa sasa hivi wanakunywa vijana, tofauti na vile ambavyo mnafikiria mko hapa. Hii mjini sasa hivi basi kwa afadhali. Ukienda kupata pwani huko coast, vijana sasa hivi wanakunywa sana. Kwa hivyo ina maana tunatengeneza bomu mbele baadaye.
Akitoa ushuhuda kwa maradhi yasiyoambukiza, mzee kutoka Jumuiya ya Maradhi Yasiyoambukiza Dr. Umi Mahfuz pamoja na Fatma Sukwa wanaelezea kuhusiana na maradhi yasiyoambukiza na kufanya mazoezi kwa wazee.
Tunatakiwa kufanya mazoezi kwa sababu pia mazoezi yanasaidia katika kuondosha maradhi mengi yaliyokuwepo mwilini. Na pia tunatakiwa kufanya uchunguzi wa mara kwa mara. Tusingoje mpaka mtu kafanya dalili au kaona kitu ndo anakwenda kujichunguza. Unatakiwa mtu kafanye uchunguzi ikiwezekana kwa mwaka mara moja au baada ya miezi mitatu, miezi sita. Hata kama maradhi unayo, ikiwa mapema yameanza kuonekana, hata matibabu yake yanakuwa ni mapema na unatibika. Kama mimi kwa mujibu nilivyoambiwa, tangu nilipoyaona mpaka leo na matibabu nilofuata, nimeambiwa nimeshatibika kwa sababu nimebainika mapema na nimepata matibabu mapema. Kwa hivyo na nashukuru, naendelea kweli vizuri, sina tatizo lolote. Hata kule kwenye chemotherapy, kwenye nini dawa zote zile za kensa mimi nimeshasitishwa. Na kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ndo alotaka pia kuyaona, nimeyaona, nimeyagundua mapema. Kwa hivyo nimepata tiba mapema. Kwa hivyo haya maradhi ni yapo, na tujitahidi tuwajulishe wananchi wengi ambao wengine wanapata matatizo kama yetu tulopata, lakini bado wanaamini kwenda wamerogwa.
Sisi kwa sababu taasisi yetu inahusika na wastaafu na wazee, na kwa sasa ulimwengu mzima unazungumzia mambo haya ya maradhi yasiyoambukiza hasa kwa wazee. Na ili taarifa hizi au elimu hii iweze kufikia kwa umma, tumeona ni urahisi tufanye mafunzo haya na waandishi wa habari, kwa sababu wao ndio walio na mdomo mkubwa ambao unafika sehemu kubwa, kwa sababu bila mwandishi wa habari kuweza kutoa habari zako, jamii haiwezi kuelimika.
Baadhi ya waandishi habari kutoka TBC, Fatma Matulanga na Abdallah Pandu kutoka Star TV wanaelezea kuhusiana na mafunzo hayo.
Mafunzo haya kwa waandishi wa habari yanasaidia sasa mwandishi wa habari kupata ufahamu na uelewa kwamba kwanza zile hatua, process za kuelekea uzee, mahitaji yao, nini wanayataka na vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvijua vile vile wazee, fursa zilizopo kwa ajili ya wazee, masuala ya huduma za afya na vile vile jinsi jamii ya kuweza kuishi na wazee. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vikubwa ambavyo waandishi wa habari tumejifunza leo, lakini vile vile ni namna gani ya kuandika sasa zile habari ambazo zinawahusu wazee ili kuibua changamoto walizonazo na kuziweka wazi, serikali na taasisi binafsi ziweze kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile jamii, kuandika makala, kutengeneza vipindi, kuandika habari za jamii, jinsi ya kuweza kuishi na wazee ndani ya nyumba. Labda unatakiwa umjue mzee akishafikisha umri wa miaka 60 ndio mzee, anakutwa na changamoto gani? Changamoto za kusikia, changamoto ya kuzungumza, maumivu ya viungo, kupoteza kumbukumbu, kusahau, kupata sonono kwa maana ya huzuni, kwa sababu anakuwa amebadilisha yale maisha yake kwa ghafla kutoka jinsi alivyokuwa. Labda alikuwa busy sana na shughuli za kila siku, anahudhuria mikutano kama alikuwa ni mfanyakazi au mfanyabiashara, amechoka sasa yuko nyumbani, yale kubadilika kwa ile hali ya maisha anajikuta anapata sonono ama huzuni. Sasa wewe unaishi naye, mzazi wako, mjomba wako au mashangazi yako, unaishi naye vipi? Muelewe ili uweze kumsaidia aweze kuishi maisha ya furaha mpaka muda wa maisha yake utakapoisha hapa duniani.
Kama mwandishi umejipangaje kwenda kutekeleza hilo?
Sasa ni kwamba nazifahamu, nimeanza kufahamu nini mzee anataka. Kama mwandishi sasa inabidi sana nipite katika ile mistari ambayo wawezeshaji wametupitisha. Kwa maana ya kwamba kikubwa zaidi ambacho ninachokiona mimi ni kuziibua zile changamoto ambazo wazee wanakutana nazo. Kuna wazee wana changamoto, wanaondolewa katika nyumba zao, watoto wanataka kupata mali hata kabla wazee wao hawajaondoka duniani. Hizo ni changamoto ambazo nataka kuziibua ili wazee waishi kwa furaha.
Kwa kweli mafunzo tumeyapokea vizuri, kama unavyojua kwamba mafunzo hasa hasa yalikuwa yanahusu masuala ya maradhi yasiyoambukiza ambayo sasa hivi yanakuwa yanachukua sana idadi kubwa ya vijana na wazee. Wazee kwamba hata unajua wazee automatic wakishafika umri fulani wanakuwa tayari washaathirika zaidi na haya maradhi. Sasa mafunzo haya yamekuwa yamelenga namna gani tunaweza tukaihamasisha jamii kuweza kujiepusha na maradhi yasiyoambukiza. Yako mengi kama unavyojua, presha, sukari na mambo mengine kama hayo. Sasa hawa wenzetu tuwashukuru tu kwamba kutuita waandishi wa habari wakiamini kwamba sisi ni watu ambao tunaweza tukaisaidia jamii, kwa sababu jamii inatuamini sana. Kwa hiyo ni lazima tujue sisi kwanza, hatuwezi tu kukurupuka kwenda kuandika habari ambazo hatuzijui. Kwa sisi tunapatiwa mafunzo na baadaye tutoke hapa sasa tukatengeneze hizo habari, habari ambazo zitasaidia jamii kwanza, watoto, vijana na hata watu wazima wenyewe kujua athari za maradhi haya, vitu gani vinapaswa kufanywa wakati katika maisha yao na vitu gani havipaswi kufanya, mifumo ya vyakula, na ndio imetajwa sana hapa katika mazungumzo ya semina hii, wamezungumza zaidi mifumo ya vyakula yalivyokuwa kwa kiasi kikubwa yanawaathiri watu. Tumebadilisha mifumo, watu wanakula sana machipsi, wanakula sana mafuta. Kwa hiyo yote ni miongoni mwa vitu ambavyo vinani, afu na uvivu, watu hawataki kufanya mazoezi, wanakaa tu nyumbani, remote control kila wakati. Vyote hivi vinachangia kuweza kuingiza haya maradhi yasiyoambukiza. Sasa fikiria watu hawa sasa wanafika katika umri wa watu wazima, wanakuwaje? Na automatic mtu mzima anakuwa nguvu zake zishampungua, hana nguvu, anakaa nyumbani, halafu ana maradhi kama haya yamemwandama tangu ujanani kwake. Kwa hiyo tutakuja kupata taifa ambalo la watu wazima tutawakosa wengi, tutapata taifa ambalo la watoto, na taifa la watoto tena baadaye sijui tutaishi vipi. Kwa hiyo sasa ni jukumu letu kama wanahabari kuyachukua haya mafunzo na kuyafanyia kazi kwa vitendo, kutoka katika ofisi zetu twende vijijini, twende katika maeneo mbalimbali, tufanye interview na watu, tuwahoji watu, changamoto zao zipi, na baadaye basi tuelimishe jamii sasa kwamba haya Hayapaswi kufanywa na jamii. Sasa lazima tubadilike.
Mafunzo hayo ya siku 3 yametayarishwa na Jumuiya ya Wastaafu na Wazee Zanzibar JUWAZA na HelpAge Tanzania wakishirikiana na Wizara ya Maendeleo na Mambo ya Nje ya Ujerumani BMZ. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, KHD Online, elimu ni hazina yetu.